Kwa majina naitwa Daniel Madaha, ni afisa afya wa halmashauri ya wilaya ya Kishapu. Ndugu mtangazaji, tuna kampeni ya uondoshaji wa mifuko ya plastiki alimaarufu mifuko ya rambo ama vifungashio ambavyo wafanyabiashara wengi wanavitumia kwa ajili ya kufungashia bidhaa ambazo wanawapatia wateja. Na kampeni hii ni tunatekeleza maelekezo ya serikali ambayo yametolewa kwamba kwa nchi nzima mifuko hii au vifungashio hivi viondolewe katika soko, hasa katika wafanyabiashara ambao wanakuwa wanawapa wateja wao kama kifungashio kwenye bidhaa. Sambamba na hilo lakini tumepita pia kuangalia ubora wa bidhaa, vyakula, vinywaji ambavyo wanavyotoa hawa wafanyabiashara kwa wateja. Tumekuta baadhi ya maduka wanauza bidhaa ambazo zimekwisha muda wa matumizi yake, ambao kwa kweli na kwenyewe tumechukua jukumu la kuweza kuvikusanya na hatimaye sasa tutapatiwa utaratibu kibali kwa ajili ya utekelezaji. Lakini pia kwa sababu hawa watu tumekuta wana makosa, basi faini kidogo ambazo zimetolewa kwa kufuata sheria ile ya afya ya jamii ya mwaka 2009, sheria namba 1 ambayo inamlinda mwanajamii katika afya yake kutumia vyakula ambavyo viko katika salama. Sisi maafisa wa afya pamoja na wataalamu wengine tutaendelea kuhakikisha kwamba vyakula vinakuwa katika hali ya usalama. Lengo ni kumlinda huyu mtumiaji ambaye ndio mteja ili kulinda afya yake isizulike. Tuna magonjwa ambayo yanaweza yakatokana na vyakula ambavyo vilivyopitwa muda wake.
Halmashauri ya Kishapu kama ilivyo halmashauri nyingine za mikoa yote ya Tanzania, tunaendelea na zoezi la kuhakikisha kwamba tunadhibiti matumizi ya vifungashio ambavyo vimepigwa marufuku na serikali. Kwa hiyo kama halmashauri pamoja kwa kushirikiana na wadau wetu wa kimaendeleo tumeanza operesheni hiyo siku ya jana tarehe 12, lakini tutaendelea nao kwa muda wa siku 6 kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo tunahisi kuna maduka au tunahisi kuna viashiria kuwepo mifuko hiyo ambayo imepigwa marufuku na serikali, basi tunaidhibiti kwa kuwakamata na kuwapiga faini wale wote ambao watakuwa wanaenda kinyume na maagizo ya serikali. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wananchi wote wa wilaya ya Kishapu kuhakikisha kwamba maagizo yote ya serikali hususan yanayohusiana na afya, matumizi ya mifuko ya plastiki, watu wayatilie maanani. Kama unavyojua mifuko ya plastiki haiozi, na kwa namna moja au nyingine ni chanzo kikubwa cha uchafuzi na uharibifu wa mazingira. Kwa kuwa maeneo yetu mengi ukipita unakutana vipeperushi vya mifuko ya plastiki ambavyo havileti picha nzuri wala sura nzuri kwa halmashauri yetu. Kwa hiyo kama halmashauri na kwa niaba ya wataalamu wenzangu ambao tunafanya hili zoezi, ni rai yangu kwamba wananchi wa wilaya ya Kishapu wahakikishe maagizo ya wataalamu, maagizo ya serikali wanayafuata na wanahakikisha kwamba vitu vyote ambavyo wanakatazwa au wanaelimishwa juu ya afya zao na mazingira kwa ujumla, basi wanavifanyia kazi.